Mimi leo pana kitu kimoja ambacho nataka niweze kuzungumza. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki sana wanawake ambao mmezidi kuendelea kuwavumilia waume zenu hali ya kuwa hawana kitu, lakini upendo umezidi kuendelea kutawala ndani. Unakuta mwanamke anaendelea kumsikiliza mume wake, mwanamke anazidi kuendelea kumvumilia mume wake, mwanamke anazidi kuendelea kumtii mume wake hali ya kuwa hana kitu, hali ya kuwa mambo ndani ni magumu, lakini mwanamke bado ameendelea kuwa na utii kwa mume wake. Kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki sana. Unakuta mwanamke anakuwa hajali kuhusiana na kipato cha mwanaume, hajali kuhusiana kwamba leo amepata au amekosa, lakini anazidi kuendelea kumsikiliza, anazidi kuendelea kumtii, anazidi kuendelea kumheshimu. Heshima iko pale pale, haipungui heshima, hapunguzi heshima kwa mume wake, japokuwa hana kitu, japokuwa ana hali ngumu ya kimaisha, lakini bado amezidi kuendelea kumheshimu mume wake. Unakuta pamoja na kwamba maisha ni magumu ndani, lakini bado mwanamke anazidi kuendelea kuwa na mapenzi kwa mume wake, bado upendo unazidi kuendelea kuwa moto, bado mapenzi yanazidi kuwa safi, bado maisha yanazidi kuendelea kuwa ni mazuri, japokuwa hakuna kitu, japokuwa hali ya kiuchumi ni mbaya, lakini bado ndani kunazidi kuendelea kutawala amani, kunazidi kuendelea kuwa na furaha, kunazidi kuendelea kuwa na upendo, mapenzi yanakuwa safi. Kwa kweli Mungu aweze kuwabariki sana wanawake wa namna hiyo. Unajua, katika ndoa nyingi za siku hizi wanaume anapokuwa anakosa kitu, basi ndio inakuwa chanzo cha migogoro, chanzo cha matatizo. Unakuta ndani kunakuwa hakuna tena upendo, ndani kunakuwa hakuna tena amani. Lakini Mungu awabariki sana nyinyi wanawake wote ambao pamoja na changamoto za hapa na pale bado mmezidi kuendelea kuwasikiliza waume zenu, mmezidi kuendelea kuwajali, mmezidi kuendelea kuwa na upendo kwao, na maisha yamezidi kuendelea kuwa mazuri tu. Kwa kweli Mungu aweze kuwabariki sana na aweze kuwapa haja za mioyo yenu.